Amini hivyo ndugu zangu, tushikamane wote, tupendane.
Umoja ni nguvu, sisi sote ni kitu kimoja. Tanzania yetu tuipende. Umoja ni nguvu, sisi sote ni kitu kimoja. Tanzania yetu tuipende.
Tushikamane, tudumishe umoja, umoja wetu ndiyo nguvu yetu wa Tanzania. Dumisha amani, maendeleo hayana chama, kabila wala dini, ni yetu sote. Maendeleo tuweke mbele, Utanzania wetu tuweke mbele, Utanzania wetu tuweke moyoni, taifa letu tushikamane kwa umoja wetu, tushikamane kwa umoja wetu, tuliombee taifa letu, kila moja kwa imani yake aliombee taifa letu. Hatuna nchi nyingine, Tanzania ndiyo nyumbani, Tanzania ndiyo nyumbani. Ardhi ya mababa zetu tuilinde, tuitunze, tuilinde, tuitunze. Kila moja kwa sehemu yake, tumika, fanya kazi kwa bidii. Tanzania, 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 tushikamane, tuungane pamoja kwa maendeleo. Tanzania ya viwanda, usafiri wa anga, reli, tusaidiane kujenga nchi yetu, tuitunze amani yetu, tuilinde amani yetu, heshima yetu ni umoja wetu, tutunze umoja wetu. Kiswahili lugha ya mama, Kiswahili lugha ya mama. Tanzania, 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 oh, Tanzania.
Umoja ni nguvu, sisi sote ni kitu kimoja. Tanzania yetu tuipende. Umoja ni nguvu, sisi sote ni kitu kimoja.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kinacholetwa kwako na Mzee wa Upako, Mchungaji Antony Lusekelo. Amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Katika mazungumzo hayo, mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako anazungumzia masuala mbalimbali ya nchi kama vile umoja na mshikamano, uchumi, masuala ya kisiasa na ya kijamii. Pia waandishi wa habari nao wakapata fursa ya kumuuliza maswali mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Basi mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi hiki maalum.
Naweza nikaanza mbali kidogo. Wakati tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2015, nilisema na wanahabari, nilisema na viongozi wa juu wa nchi kwamba uchaguzi wa 2015 utakuwa mgumu sana. Utakuwa mgumu ndani ya chama, lakini pia utakuwa mgumu sana kinchi, kwa maana tayari Watanzania walio wengi wamekubali mfumo wa vyama vingi. Yaani tumegawanyika gawanyika hivyo. Lakini nilisema na nasema hata leo, mimi sio nabii, mimi ni siongee kama nabii, si mkaandika hivyo. Kwamba kwanza ndani ya CCM kwenyewe kuna majanti, yaani watu wenye misuli ya kisiasa ndani ya chama. Siwezi kuwataja kwa majina, nyinyi mnawafahamu, maana kulikuwa na makundi pale. Kwa kuna mambo nilisema tuyasimamishe kwanza, kwa maana uchaguzi uko karibu sana. Nasikitika sana wakubwa hawakunisikiliza. Baadaye ukatokea mtikisiko ndani ya chama mle mle. Mwisho kabisa, kwa hekima za uongozi wa CCM wakati ule, kwa hekima kubwa kabisa kabisa, wakamtafuta mgombea wa chama atakayependekezwa asitokane, asiwe na makundi. Ndio CCM wakapendekeza mtu ambaye alikuwa hana makundi, hajapita pita kuna kule kununua wale wadhamini wake, kaonekana John anastahili kuwa mgombea wa urais kupitia CCM. Ikasaidia kukileta chama pamoja. Lakini pia nikasema mimi sio nabii, msinipeleke huko, mimi ni Mtanzania tu wa kawaida. Nikasema rais tutakayempata wa awamu ya tano tumpe wakati aunganishe taifa. Taifa limegawanyika kidini, kikanda, kiukabila. Kuna ufa katikati ya maskini na watajiri. Tumpate rais ambaye tutampa miaka kadhaa aunganishe nchi. Pale kwetu Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa Mzee Kisoki amekutumwa na Kambarage kila siku 3, 6, 7, baada ya mwezi miwili alikuwa anakula kahawa nyumbani na babangu mimi mzazi. Dadangu mimi na Sekela Anton ndio miongoni mwa watu ambao walikwenda kujua kupata taarifa za Nduli Idi Amin. Amekuja nchini Tanzania hapa akiwa nyota wa taifa mwaka 79. Na Nyerere alipokea familia yetu sisi na akamtuma mkuu wa mkoa Kisoki miaka ile. Kwa msizani mnaongea na mtu mpumbavu tu ambaye hajui nchi yake. Kama kuna Watanzania ambao wanajua nchi hii ni mimi. Kama wako 10 au 7 au 30, najua sana nchi hii. Sitambi. Kama yule Mzena babake ndio alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa usalama wa taifa. Kama unakumbuka Mzena. Wewe unamfahamu Mzena, wewe mtu wa msawa hayo. Ulikuwa hujazaliwa, huenda hata babako alikuwa hajazaliwa. Ndio alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa usalama wa taifa wa nchi hii. Kwa msizani mnaongea na mbumbumbu hapa. Sasa tumekwenda pale tukashinda uchaguzi. Mheshimiwa Rais Magufuli ametusaidia sana kwa muda mchache tu.
Kwanza ameleta nchi mahali penye usalama. Mpaka leo nchi yetu ina usalama mkubwa sana. Hata ujambazi umepungua kiwango kikubwa. Mimi ni muhanga wa ujambazi, nimekuvamiwa hapa na majambazi hapa. IGP Said Mwema ni shahidi yangu na Kova, wakati Kova yuko hapa. Bila aibu nilivamiwa hapa na majambazi. Kwa hekima tu na Mungu nilishinda. Sikuwapiga risasi, lakini nitumia tu akili kuwashinda tu. Kwamba nataka nini? Nataka uhai wangu au hela? Sema hela, basi nikawapa milioni 20 wakaondoka. Leo sina, leo maskini, sio kama wakati ule, sasa ni roho. Sio sasa mzee, kumbe wewe unakaa na hela zote hizo. Lakini sasa hali ya ujambazi imetulia kwa kiwango kikubwa sana. Wakati bwana mkubwa anakabidhiwa nchi kama kiongozi wetu, tulikuwa na tatizo la Kibiti. Yeye ni watu wake wa mambo ya ndani wakafanya juu chini, shida ya Kibiti ikatulia. Tulikuwa na shida ya bandari kubwa sana, wizi wa kutisha bandarini pale, kontena zinaondoka bila kulipa kodi ya nchi. Bwana mkubwa amefanya kazi, leo angalau bandari imeanza kuonekana kwa na bandari. Sisemi haya kwa maana najipendekeza. Mimi sina shida ya ukoo wilaya au ukoo mkoa au chochote, lakini nasema haya na yatabaki masikioni mwa wengi hata miaka 50 ijayo. Kule kwetu sisi, mimi ni Mhehe wa Iringa sawa, lakini nature yangu mimi ni Mnyakyusa. Mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi amefanya kule kwa kuamuru barabara itoke Katumba iende kubele mazao yaende kwenye viwanda. Lakini pia mpaka leo bado tuna muungano imara. Miaka yote nyinyi mwe mnaishi au mmekufa, msisubutu kugusa misingi ya muungano wa Jamhuri wa Tanzania, Tanganyika na Unguja. Wala muungano msifanyie biashara kwamba tuandike hivi tuuze magazeti au kwenye Global kutikisa kuusumbua muungano. Tulisema zamani sana kwa tumefika hapa kwa sababu kubwa tatu: muungano, Azimio la Arusha na Kiswahili. Kama kuna maboresho tuzungumze kwa hekima na kwa adabu kubwa. Hapa hakuna Muunguja wala hakuna Mtanganyika. Tanganyika ni sehemu ya muungano, Zanzibar ni sehemu ya muungano, lakini nchi ni Tanzania. Nyinyi mnajua sasa hivi kule wazungu wanapata hofu kuvunja ule umoja wao, umoja wa Ulaya. Wanasita. Na ndiyo mambo ambayo bwana mkubwa anayasimamia leo. Hakuna udini, hakuna ukabila. Mpaka watoto wa maskini leo wanasoma kwa nguvu za matajiri, maana serikali inachukua kodi hivi inapeleka kule. Umeelewana wapendwa? Mwezi huu tu siruhusi kutoa takwimu, kuna mtu ameniambia usitoe takwimu, lakini wacha nilopoke kidogo. Nchi imepata bilioni 34 na ushe kupitia dhahabu, haijawahi kutokea. Tumejenga pale ukuta wa Merelani pale kulinda Tanzanite. India peke yake imeajiri watu milioni 6 Kutokana na Tanzanite. Rais ametetea sana vyanzo vya mapato vya nchi yetu. Tanzania duniani kote ndio nchi ya pili yenye vivutio vingi vya utalii ukitoa Brazil. Ukitoa Brazil ni ya kwanza, lakini tulikuwa hatuna shirika la ndege miaka nenda miaka rudi. Duniani sijai kuona mimi. Nyinyi wote ni watoto wengi hapa. Labda ni mwalili na huyu ndio anashinda miaka au na pambana. Haijawahi kutokea nchi ikanunua ndege papo kwa papo. Ndege 8 zimeingia kama ngapi, lakini bado mbili zinakuja. Watu waliamua kuumiza kule watu wa korosho kule Lindi Mtwara. Rais akatoa fedha za umma chini ya jeshi la ulinzi kununua zile korosho. Mimi zawadi pekee ambayo nawapa Watanzania, mfike mahala wote mkipata mema kama haya, semeni asante Mungu. Ni viongozi wachache duniani leo wanakuwa na mzigo na watu wao kwa kiwango hicho. Inawezekana msione matokeo ya uongozi bora wa Magufuli leo, lakini nasema baada ya miaka kadhaa mtasema asante Yesu au asante Mungu. Kama Waislamu mtasema, wanasema nini? Alhamdulillah. Angalia ambavyo Dar es Salaam inabadilika kwa kasi kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo nasema haya mambo muyaandike, muyaseme na yakae katika mioyo yenu. Nchi hii Mungu anaipenda sana. Na mimi bahati nzuri nimeanza kuwa mchungaji tangu wakati wa Kambarage. Nchi hii anatawala Nyerere. Sijaanza kuwa mchungaji si juzi hapa. Nyerere anampigia kampeni Mzee Mwinyi mwaka 95, mimi niko Manangani nahubiri Injili. Mzee Mwanguka alikuwa ni babangu mkubwa kwenye imani zenu. Alikuwa mtu naye alikuwa mkurugenzi wa anga mambo ya usalama wa nchi. Nimekuwa mimi mchungaji tangu wakati wa Nyerere. Kwa hiyo siropoki tu hapa au siongee kijinga. Ndio. CCM inazaliwa, mtu anasema mzee Upako ulikuwa CCM, sasa miaka 77 utakuwa chama gani? Sisi ndio tunaimba kule mbele. Mwenyekiti chama, Chama Mapinduzi ndio ngao yetu sisi wananchi Tanzania. Mwenyekiti chama wa mwenyekiti chama. Mimi nilikuwa kule mbele solist. Kwa hiyo yangu ni hayo, watu wa habari. Kama kuna maswali basi tutaendeleza. Lakini tuunge mkono nchi yetu, tudumishe amani na undugu wetu na umoja wetu, na tumpe nafasi bwana mkubwa afanye kazi ambayo iko ndani ya katiba, ilani ya uchaguzi, ndani ya sheria za nchi yetu na mila za nchi. Basi tutamuoji kule baada ya miaka kadhaa kiacho bwana, mbona tuko lakini sasa huwezi kumhoji rais wa nchi kihuni au kirahisi rahisi tu. Utamaduni wa huko duniani. Kama tu kumhoji rais wa nchi hivi vitu, sema unao mhoji wasurubiwe, lakini nasema sio maadili yetu. Na mtu unamtazama tu machoni kama mtu ana nia njema na nchi yetu. Tangu nimezaliwa sije kumuona rais wa nchi hii aende Ulaya kwa kasi. Magufuli ndio wa kwanza. Magufuli ndio wa kwanza. Kama hajaenda Ulaya kwa mwaka mmoja, ameokoa kiasi gani cha fedha zirudi kwenye maendeleo ya maskini na wanyonge. Kwa mimi sijipendekezi, hao wengine wanaweza kama ya kwangu, lakini kwa sababu amewapa uwaziri, amewapa ukuu wilaya, kwa hiyo wanasema mambo ya kujipendekeza, wanaenda kile kibarua chao.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Pia waandishi wa habari nao wakapata fursa ya kumuuliza maswali mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Basi mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi hiki maalum.
Mimi naitwa Fred Sike, natoka Star TV RFA. Swali langu, tunavyofahamu taifa la Tanzania kama serikali haina dini, lakini watu wake ndio wanakuwa na imani tofauti tofauti wanazoziabudu. Lakini tumeona katika chaguzi zilizopita, tunapoelekea kwenye uchaguzi, baadhi ya madhehebu yanajaribu kuwakumbatia watu ambao wanataka kupata nafasi fulani za kisiasa. Je, hili unalizungumziaje kwa madhehebu hayo ambayo yanajihusisha na swala kama hilo?
Ndio nakujibu. Maana kuna jibu kwa swali. Mtu ameshika mwamvuli kwenye mvua unamuuliza.
Hawezi kumuuliza.
Sasa
Nimekuuliza hivyo nikiwa na sababu moja au kwa nini nimekuuliza hivyo. Mwaka 2015 kuna baadhi ya wagombea tuliona walipita katika baadhi ya madhehebu kama kupata sapoti ili wafanikishe lengo lao wanaolitaka. Ndio swali langu.
mbona leo hawaji?
Sasa unaitamkia tamko lako ndio nalitaka kama.
Mbona waendi? Nasema hivi, huwezi kuuliza mwamvuli wakati wa mvua. Au unataka nikujibu unataka wewe? Japo si vyema sana kutumia ukabila, ukanda au dini kupata uongozi wa nchi. Simenielewa? Sio vyema kidogo. Haipaswi kabisa. Hatuhitaji kuwa na kiongozi anayotokana na dini na dhehebu na ukanda. Itaumiza misingi ya umoja wetu. Simenielewa? Nataka kiongozi atokane na sera na chama nacho, sio udini. Umenielewa? Hiyo ni ishara kwamba alikwenda kanisani au msikitini kutafuta kura, ni ishara kwamba nguvu ya siasa ya kisiasa hana. Uchaguzi ujao mwaka 2020 hayo makosa kama yasirudiwe tena. Umenielewa? Haya, mtu mwingine.
Pamoja na mengi mazuri ambayo yamefanywa na serikali hii ambayo umeyazungumzia hapo, lakini kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu demokrasia, kuhusu vyama vya upinzani wanalalamika kutopewa ruhusa ya kufanya mikutano, maandamano, uhuru wa habari, uhuru wa maoni.
Una maoni gani labda ya kuiambia serikali hii?
Bwana mkubwa, wewe Bwana Msuya, nasikia. Tangu tumeanza kuwa na mfumo wa vyama vingi, kwa mara ya kwanza ndio nimeshuhudia Watanzania milioni 6 walipigia kura vyama vya upinzani. Na wakati wote Watanzania tuko tunalia kuhusu mikataba ya madini. Kwa mfano, tuone mikataba ya madini yetu. Wazungu wakasema kinachokwenda Ulaya sio madini, mchanga. Tumelia sana, kwani kuna usidi kwenye mikataba ya madini. Huyu mtu, serikali ya awamu ya tano ni kama ilikuwa inasikiliza, lakini ilikuwa haina uwezo wa maamuzi. Baadaye imechukua yale, tumeona leo kumbe yale sio madini, sio mchanga, ni madini yenye thamani kubwa, wanasema makanikia. Kwa lazima muwe na wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza, muwe na wakati wa kusema na wakati wa kutekeleza yale ambayo mmeyasema. Lazima. Leo hicho ambacho mnasema demokrasia, sisi kwenye Biblia kuna demokrasia na ile ya nini? Demokrasia. Wamarekani wenyewe hawana demokrasia. Aliyeshinda uchaguzi wa watu hakuwa Tony Blair au nani? Trump, alikuwa ni mama Hillary. Lakini kuna watu wachache wanakaa kama hivi wanaamua nani, maana panya wengi hawachimbi shimo. Wakasema hakuna. Kwa sasa kiongozi wetu atakuwa Donald Trump, na ameyatenda mambo ambayo yanagusa Wamarekani wengi, kiwango cha kufunga mpaka kati ya Marekani na Mexico, kuanza kupambana kiuchumi na Wachina, au yale ya juu. Mwandishi wa habari Msuya, na mimi nakuuliza, sumu wewe inaonjwa? Sumu wewe. Hivi unafikiria haya maji tungeafungulia haya kwamba tumalize uchaguzi 2015 tuendelee na maandamano na mikutano? Pana nchi hapa? Pana nchi? Wampata watu milioni 6 wakiingia tu kwenye mikutano milioni 1. Pana nchi hapa? Hakuna nchi. Hakuna nchi hata kidogo. Tukae, tutulie, tusubiri kwenye chaguzi zetu. Hakuna. Hata magazeti yetu tusingeuza mheshimiwa. Ukifungulia watu milioni 6 wale waingie barabarani leo, na wako mpaka leo, wala waja wako mpaka leo. Kwa hiyo mimi tamko langu nasema demokrasia ipo, na ndio maana tuna madiwani toka Chadema, toka Kafu, toka TLP, toka CCM kwa sababu ya demokrasia. Tuna wabunge wako BUNGENI kule. Siasa zetu tumeonyesha BUNGENI, waseme kule hoja zao kwa mujibu wa sheria. Lakini ukifungulia umma wote huu, maana pale pale tu wanaweza kutangaza maandamano pale pale, tutaandamana nchi nzima. Tuyaache tuyazungumza, tumwache bwana mkubwa atekeleze, tutamuoje na serikali yake. Kwani kitu gani? Kwa sasa hivi Jakaya tumuoje? Ndio mmoja baada ya kuacha madaraka, si anahojiwa? Kwani Mkapa leo hahojiwi? Hata kama sio moja kwa moja, kana wanahojiwa tu. Maviwanda ambao waliuza ovyo ovyo wanarudishwa serikalini. Ndio kuhojiwa huko. Mtu mwingine swali.
Mimi naitwa Adam Damian, ni mwandishi wa Star TV na Radio Free Africa. Umeeleza mambo mazuri ambayo amefanya serikali hii, lakini katika upande wa uhalisia katika jamii sasa kumekuwa kuna malalamiko mengi hasa kwa vijana kwamba hakuna ajira, pesa zimepotea mifukoni, kiufupi maisha ni magumu. Kumekuwa kuna hia kama hizo. Pengine ungekuwa na neno gani kwa wananchi hao na vijana kwa ujumla katika nyanja hiyo? Asante.
Maisha yakiwa magumu, Biblia inasema utakula kwa jasho.
Kula kwa jasho lako. Asiyefanya kazi asile. Tunaanzia hapo. Mbona nakunywa maji hapa, ukiambia maisha magumu zinakushangaa tu. Sawa mzee, kwa sadaka umetoa wewe. Haya, lakini moja au la pili, na ni muhimu sana. Mimi na Watanzania wengi wenye moyo wa nchi yao tulikuwa tunashangaa sana serikali kuweka fedha yake kwenye mabenki haya, afu inakwenda kukopa kwa riba. Fedha yangu afu inanikopesha kwa riba. Serikali ya awamu ya tano ikaamua fedha zote zitakaa benki kuu. Kitendo hicho cha kutoa fedha haramu isiende kule mtaani, mtapata mtikisiko. Na wakasema mabenki yote yafanye kazi na wateja wao, sio na serikali. Kwenda kusimamisha kuchange fedha msa bureau sio jambo hizi leo. Lazima mifuko itakauka, maana fedha inahama katika njia haramu inakwenda katika njia halali mpaka irudi kwa wananchi kule, sio leo wala sio kesho. Fedha yote ya serikali leo inakaa benki kuu, lakini unakuwa na wafanyakazi, mtu mmoja anafanya kazi hewa 30, 40, 50, 60. Mitaani kule kuna fedha haramu zilikuwa nyingi. Uhakiki ulifanyika na nadhani bado unafanyika. Umeelewa? Lazima kule pengine hata wewe mwenyewe ulikuwa mfanyakazi hewa. Channel 10 kwa mfano ilikuwa TV ya chama ya CCM. Baadaye chama ikashtuka, hii TV ni ya kwetu. Wakachukua TV yao. Mambo kama hayo lazima kule nyufa zitaonekana, madhara mtayaona. Siamini. Mimi namfahamu Arnold miaka kama 15 iliyopita. Yuko hivi vitu. Kwani wakati ule ulikuwa na hela wakati ule? Ulikuwa na hela. Mimi namfahamu Masanja miaka mingi, kwani wakati alikuwa na hela? Ni visingizio tu. Hata Beti namfahamu huyu binti yangu hapa, ulikuwa na hela wakati ule? Eh? Silikuwa hivi vitu. Tulikuwa hivi hivi. Ni visingizio tu. Kutafuta faraja ya muda tu. Ah, hela zimekauka, ulikuwa nazo miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo nasema watu wakifanya kazi za halali, mimi naamini fedha ipo, na baadaye haya maji makubwa haya ya miradi mikubwa hii ambayo nchi inafanya. Tena nawaambia siwatabiri, kwa tathmini yangu, mimi sio nabii. Miongoni mwa nchi za watu ambao watakuwa na maisha mazuri tukiendelea na utaratibu huu, sisi toka miongoni. Nakwambia kweli kabisa. Labda tu kama huyu nani huyu nani wewe bwana mkubwa wa nyakati. Mimi sasa hivi sina huyu jamaa kwa Star TV mpaka bado tunagombana. Zamani TV zilikuwa tano. Zilikuwa tano. Ndio maana sisi tulikuwa na impact kubwa. Ukizungumza unaongea na nchi. Leo tuna TV ziko 100 na kitu. Kuna maswali haya. Ili wewe Star TV habari atoe leo, huyu anatoa baada ya dakika 2 tu. Watu wameshaiona. Ili wewe gazeti kuandike kesho Mwananchi au Nyakati uandike, watu wameshasoma leo. Kwa lazima tukimbizane na wakati, kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia ambayo yanaathiri mifumo mbalimbali. Zilikuwa tano peke yake, ITV, Star TV, ile imefanya biashara TV ishuke chini. Mimi nilikuwa siwezi kuhubiri katika TV saa nzima. Leo ukosa hata message. Sasa hivi unahubiri hata siku tatu, message hata moja. Nini? TV zimekuwa nyingi. Zamani Channel 10 peke yake ndio kuonyesha mpira wa Ulaya. Ukitoka mpira wa Ulaya inakuja mahubiri yangu. Nusu saa. Sasa hivi kuna station maalum ya mpira.
Azam ndio ametuchinja kabisa, ameleta sultani. Nani ataangalia mahubiri yako? Unahubiri nchi ajabu, si Mathayo 7 ambao walisoma babu zao na babu zao. Simeelewa? Kwa hiyo mambo mengine haya ni kutumia tu kwamba jamani, hali mbadilika. Si ndio bwana mdogo? Ndio majibu yako mheshimiwa.
Unazungumziaje? Tumetoka kwenye uchaguzi, Watanzania wamepiga kura, wamechagua viongozi, afu kunatokea utaratibu wa watu kujiondoa kurudi tena kwenye uchaguzi. Hiyo inaleta maana gani kwenye taifa?
Ndio siasa. Japo mimi binafsi wasipendi. Mtu nikimwamini afu kesho anasema kile ambacho alisema jana leo anakikana. Simwamini maisha yangu yote kwamba wewe ni mganga njaa tu. Jana ulisema haya. Mimi nilikuwa naongea tu jana kama mimi nitakufa nikiamini mawazo yangu, mtazamo wangu. Na nayoyaamini nitayaishi mpaka siku mnanipeka kaburini. Lakini jana ulisema hivi, afu kesho unasema hivi, wewe mwenyewe peke yako. Hata Paulo alianza kuwa Sauli. Alipokuwa Paulo ili apate uhalali wa kuwa Mkristo akaitwa Paulo. So unapata wewe, mimi sipendi kabisa. Sijui mambo anajua wenyewe shauri yao. Mimi sipendi. Mtu kama simwamini hata kidogo. Kama tu kesho akawa nikawa mke akaapa mimi nimekuwa Mkristo au nimekuwa Muislamu, kesho huyo anabadilika anakuwa Muislamu tena. Mimi siwezi kubali kitu kama hicho. Msema si mpendo mpenzi wa Mungu. Nasema hisia zangu. Sasa mtu jana alisema hivi. Hata mja upita sasa anasema hivi. Sasa kitu gani? Lakini na pia watu wajue siasa sio uadui. Siasa hazimvui mtu haki ya kuwa Mtanzania. Dini haivui mtu haki kuwa Mtanzania, hata akiwa Mkristo akiwa Muislamu. Sisi ni Watanzania. Tutumie siasa, tutumie dini zetu kujenga umoja. Si wa nchi, si ndio jamani? Kwa hiyo mengine huwa nashangaga tu. Hata wewe. Na. Haya msiwe sasa.
Swali la nyongeza. Katika mazungumzo yako naona umeegemea sana kumpongeza Rais, na tunakumbuka wakati fulani Rais alifika hapa katika hili kanisa na muda si mrefu barabara hii ikawekwa lami. Pengine ni kama shukrani unafanya.
Wewe umechukia kwa na lami. Umechukia.
Shukrani.
Wakati ule nyinyi mnagombana hapa kuhusu kuchinja, wakati nasema nilikuwa na waliweka lami hapa. Walisema Wakristo wao wanachinja. Nikashtakiwa na maaskofu 337 na barua nayo mpaka leo kwamba sifai kuwa Mkristo. Take na wale wengine kinani CCT na PCT na makatibu wote walisaini. Leo mnaishi kwa amani. Mnakula Waislamu na Wakristo mnakula pamoja kwenye futari. Mlijenga barabara hapa? Nilikuwa naipendekeza. Nilikuwa natoa shukrani. Na ilinigharimu. Waliniita zaidi ya mara 15 niende kule baraza la maaskofu nikatubu. Nilikuwa najipendekeza kwa nani? Au ilikuwa imepigwa barabara ya lami? Kokote duniani mimi nimetembea nchi 18 duniani. Tanzania ni moyo wangu. Siwezi kuonea aibu kuyasema mema ya kiongozi wa nchi hata siku moja. Na kama siwezi kumkemea nitakaa kimya kwa sababu ni kiongozi wa nchi. Nitanyamaza tu. Maana kumkemea kiongozi wa nchi kwetu kibibilia ni mwiko kumsema vibaya mkuu wa watu wako. Lakini sio kujipendekeza. Swali lako zuri Msuya. Na mimi najibu hivyo, si ndio bwana? Wala sijachukia wala. Na mimi najibu hivyo hivyo tu. Wengine wote wameshachanganyikiwa sasa hii huyu mtu anaongea huyu utafikiri Yesu. Haya, ulizeni maswali wanangu, nataka nikapumzike.
Pamoja na hayo mengine yote uliyoyazungumza, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa next year mwaka 2020. Labda una ushauri gani, una wito gani kwa Watanzania?
Mimi uchaguzi wa serikali ya mitaa ningeufuta. Ni gharama bure, ni kusumbua nchi. Hawa watu waendelee. Ni kupakia mzigo kwenye gari ya tani 1 unapakia tani 10. Tungeacha nchi itulie, tufanye kazi hii ambayo tumeanza. Ningekuwa mimi kama vile ambao bwana mkubwa huwa anafuta sherehe za mbalimbali yeye, huu ningeufuta mimi. Na naomba waufute. Hauna tija kwa nchi yetu. Hawa waendelee tu, maana sasa uchaguzi mwaka huu tuanze walioko kama ni Chadema, kama ni Kafu, kama TLP, waendelee tu. Basi mwaka ujao 20 tufanye yote, tuanze mtaa, diwani, kadhalika na kadhalika. Tuache nchi kidogo. Unajua sasa mjajua nchi hii ina kasi ya ajabu inakoenda kule. Tusiisumbue nchi. Ina kasi ya ajabu sana. Tukiipa nafasi nchi hii ipumue, baada ya miaka kadhaa mtashangaa nchi hii kabisa kabisa. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni nkuwa mimi. Ni mimi waziri mkuu au waziri wa TAMISEMI, ningemshauri rais uchaguzi huu tunaufuta. Wale jamaa tuwaondoe, waendelee tu. Si ndio jamani? Waendelee. Au sio bwana wewe ndugu yangu wa nyakati? Si ndio? Mimi maoni yangu. Wewe binti msa maoni yako. Sasa mtu akitoa maoni yake unaweza kumhukumu? Si maoni yangu tu. Tuendelee tu na nchi, hao waendelee na uongozi wao. Aka nchi yetu kalikuwa kameharibika sana, nyinyi hamjajua. Sasa kameanza kuwa na kidogo na kanaota mizizi. Tukikaacha mizizi kidogo ishike ardhi pale chini. Na kila mtu atanufaika. Naombeni kweli. Mimi sio nabii. Lakini kumbuke mnaongea na mtu mzee. Mimi sina hata kuchungaji sianza leo. Niko hapa na miaka 38 nahubiri Injili. Sio 28, sio miaka 8.
Na swali moja.
Karibu, karibu.
Kumekuwepo na watu wasiojulikana au watu ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuposti taarifa au video ambazo hazina maadili, lakini watu hao tumeona kwamba wakiwa hawachukulii sheria, wakiwachafua viongozi wa dini, watu mbalimbali wakiwa katika maeneo ya faragha kwao kusambaza matukio ambayo hayana maadili kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu hao tumeona wakiwa hawachukuliwi sheria yoyote wala wakamatwi. Kwa hiyo tunaona jambo hili kama linatokea gazeti la Nipashe.
Wewe unatoka chumba gani cha habari? Huo ni udhaifu wa watendaji kule serikalini. Sababu mimi mwenyewe ukifungua simu yangu hii natukana sana. Hata jana wameweka picha humu. Niko mahali nimenyweshwa pombe na mwanamke, afu akanivua suruali, akachukua dhahabu zangu zote, nimeweka na madawa ya kulevya. Na nimekushtaki, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Tatizo kubwa la Watanzania walio wengi, sio wote, wachache, wanajua sana kusema lakini hawajui kutenda. Ungepata kina Magufuli kama hata 30 tu katika nchi, nchi ingenyoka. Bahati mbaya na Magufuli moja tu. Moja peke yake. Hata mkibisha, mkipinga, mkisema sio najipendekeza, sasa mimi inapenda hivi iwaje sasa? Nahitaji ukuu wa mkoa, nahitaji bunge, nahitaji kitu gani? Wanaojipendekeza ni wale wanataka ukuu wa mkoa, wanataka waziri, wanataka ubunge au wavunja sheria za nchi. Sasa mimi kwenye sheria za nchi ni mwaminifu sana. Hautasikia mahali nimepaka langu ovyo, hautasikia. Kwa hiyo sihitaji upendeleo wa mtu yoyote. Hautasikia gari yangu haina bima, hautasikia. Hautasikia nimekupa kodi, hautasikia. Mimi ni mlipa kodi mzuri sana. Kwa hiyo sina sababu ya kupendekeza kwa mtu yoyote, lakini nazungumzia mambo ya nchi na uongozi wa nchi na mahali tulipo. Basi.
Zamani kuna mhubiri fulani alikutabiria mambo mabaya, sijui mmefikia wapi au mmemalizaje?
Kwa hiyo ukiniambia mlifikia wapi na kichaa kama yule, anatafuta tu kiki.
Kwanza walianza wale ndio walianza Star TV. Waliniita wenyewe, vichango akarefusha, sasa mzee wa upako amekonda, anaumwa maututi. Ndio akasambaza, yeye naye akasikia hayo mambo. Mimi niko maututi, mimi naumwa nini hapa? Sasa yule mtoto mdogo sana, lakini niliamua kwa sababu watu wengine wanatafuta kiki. Alisema Simba ya haitachukua ubingwa, akichukua ubingwa anaacha uchungaji. Si yeye ndio ungeandika Mduma. Sasa siacha uchungaji. Ndio acha uchungaji. Na sasa mwezi wa 6, wewe subiri tu utauliza mwezi wa 6 utajua. Si kesho kuna mwezi wa 6. Sasa ukijibu watu watoka kama wanatafuta kiki. Sasa kama wewe, wewe una miaka mingapi? Ya huduma akasema na 7. Wewe ulisikia wapi Elisha anamtabiria Elia? Mduma. Ulisikia wapi Timotheo anamtabiria Paulo? Kwa hiyo sasa mimi nikajua hawa mtoto kama huyu ni kumwacha. Ukiuliza maswali ya watoto wadogo, ulimalizana nao vipi? Unakuwa unanizalilisha ndugu yangu. Yule bado kijana anajifunza kuhubiri, anatafuta kiki. Ndio kamoja usema Simba itashindwa. Simba timu ya watu wazima. Haishindi kirahisi.
Labda tuambie kwamba sasa hivi serikali ya awamu ya tano ina miradi mingi sana inayofanya kinchi ambayo kiukweli inaweza kaleta ile taswira ya Tanzania ya viwanda na reli SGR ambayo sasa hivi inaelekea kukamilika. Unadhani inaweza katuletea sasa uchumi mpya?
Nchi usiitanie hata kidogo. Taifa letu ni miongoni mwa nchi duniani. Tanzania ni nchi ya 7 kwa utajiri. Cha msingi mifumo yetu kuisimamia. Mtu mmoja anasema Kiswahili lugha ya 10 duniani, ameongopa. Kiswahili ni lugha ya 7 duniani. Sio ya 10, ni ya 7 duniani. Hata mataifa makubwa kama Sudan, makubwa kama kule kwa South Africa hawana lugha, lakini sisi tuna lugha yetu. Na sio yetu, ya kwetu. Mtu mmoja alikuwa anakataa, mtu mmoja wa Kenya ameimba wimbo mmoja wa kusifia Kiswahili. Asema wala wengine, hii ni lugha ya Afrika. Yeah. Lugha ya Afrika. Katika Afrika lugha ya pili inayosemwa na watu wengi ni kutoka Kiarabu. Kutoka Kiarabu ni ya kwanza. Na lugha ni utamaduni. Cha msingi zile sababu za kuwa si wamoja tusiziguse. Tuache Wanyakyusa waishi na Wahehe, Wahehe waishi na Wagogo. Ningekuwa mimi ningesema tujenge shule za kata, lakini wanaosoma pale sio watu wa kata hiyo, watu wa kata nyingine. Na ndio ilikuwa zamani, ili kujenga umoja wa nchi. Tujenge shule za kata Bukoba, Mwanza, Kigoma, Tabora, lakini wanaosoma hapo sio wenye kata hiyo. Wafahamiane watu hao kwamba sisi ni ndugu. Zamani tuliunganishwa na JKT. JKT ya leo, mimi niliongea na waziri mkuu mstaafu Pinda, nikamwambia JKT ya leo mnafanya makosa. Watu mnawafundisha bunduki, kupiga, kuua, afu mnawaacha barabarani. Zamani anayekwenda JKT ni mwanataaluma, nataka we daktari, ana kazi ya kufanya. Mtu anamfundisha kupiga, kuua, kuvamia, kuvizia, afu unamwacha barabarani. Na ndio ukasikia wimbi la ujambazi kubwa likaibuka. Mkiwafinya finya hivi, atakwambia nilipitia JKT. Nasema haya kwamba sababu ya umoja, tukutane wote Mufindi pale au kule Makutupora. Mimi, Wachaga, Wanyamwezi, Wapare, wanani kule. Kanchi kanakuwa kana undugu na unaimarika. Si ndio bana? Ndio hayo.
Mwalimu, pia pengine sasa wewe mnakaa na waumini wa kila aina, lakini sasa hivi kumeibuka wimbi kubwa sana la watoto kulawitiwa na wengine kuuawa. Lakini nini kauli yako kama mtu ambaye umekuwa ukiwafundisha watu waumini wako?
Kwamba hivi watoto kulawitiwa si kubakwa.
Mimi ningetaka swali la kwanza nataka ungenioje kwa nini nyinyi mnavaa hereni? Vijana wenzako wote. Yaani kwa bila kuvaa hereni sio superstar. Kwa nini? Kwa nini vijana wa kiume, afu bodi ya filamu ipo inaruhusu watoto wa kiume wavunje miko maadili ya nchi yetu, na picha hiyo filamu inapitishwa kijana akavaa hereni? Ni uzembe wa viongozi wetu. Wewe unakuja dume zima. Sisi zamani ukivaa hereni, mama yako atatafuta mtaa atakaoishi. Ukisuka nywele, basi hata wale waliimba Sikinde, yule wimbo gani? Sio watu wa zamani, si mpo hapa. Sio amesuka hereni, sio nini. Unatafuta mtaa wa kuishi wewe na mama yako. Na bodi ya filamu ipo. Katika mambo ya filamu unasikia mdogo, uruhusiwi kumtumia mtoto mchanga. Yeye maana hajui nyewe mna act. Kanalia, kanalia, kanalia we. Akajui nyewe mna act, kanoni wa maisha. Hey, shika mtoto wako sitaki pumbavu, sijui mama yako. Ndio mafilamu, mimi naomba sana soko la filamu tena life, life ila hawa. Life tena lipotelea mbali. Ndio unasikia mambo unasema sio watoto wanalawitiwa sijui nini, kwa sababu shetani huwa anaingia katika maisha ya watu kama funza. Funza ingii kwa anakuwa kama kiroboto kwanza. Mimi nimekaa Iringa, unajikuna unasikia mwisho unakuwa lifunza na mguu unakatwa. Ndio mitakataka hii. Mambo ya ajabu sana. Haya. Na lingine sio kweli kwamba watoto wanaolawitiwa, ni kweli wako wanaolawitiwa, lakini si wengi kiasi, kwa sababu sasa kuna vyombo vya habari vingi. Miaka ile haya matukio yalikuwa yalikuwepo, lakini tulikuwa na gazeti la Mzalendo, Uhuru, redio ilikuwa moja tu nchi nzima. TV ndio kabisa. Tulikuwa hatuna TV hatuna. Na ile ilikuwa gazeti baadaye ikafuta ilikuwa kama la wafanyakazi. Mfanyakazi tulikuwa magazeti machache. Sasa hivi kitu kidogo watu wana publish. Akifa tu albino moja akiuawa utafikiri amekufa 300. Wana publish. Umeelewa? Lakini pia wewe katika unaoandika hapo andika Mzee Upako analaani kabisa vijana wa kiume wa Kitanzania kusuka nywele na kuvaa mieleni. Ni ishara, ni dalili kwamba kuna miroho ya ushoga na wanyemelea. Hivi wewe katika akili timamu kweli, mke wangu tulikuwa pale dustbin pale kwenye kioo, mnaona nini?
Dressing table.
Dustbin table sijui. Mke wangu anavua eleni na mimi navua. Au si bwana? Na mimi nakaa dume zima, nakaa na mimi nimesuka nywele, unaanza kufumuliwa nywele. Kweli jamani? Hiyo nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo? Basi bwana, asante kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako.
Usikose kutazama kipindi hiki cha Tutashinda cha Mzee wa Upako Antony Lusekelo hapa hapa
Channel 10, Jumatano saa 5 kamili usiku na Jumamosi saa 3:30 usiku.